Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe sala ambayo utaiomba mbele ya Mungu ili uombe rehema. Unajua maisha ya mwanadamu huwa tunakosea kila siku, tunamkosea Mungu, lakini pia lazima tujue ni sala gani hasa ambayo tunaweza tuitumie ili tuombe rehema kwa Mungu. Na unapoomba Zaburi ya 25, jua unaomba rehema na Mungu anakusikiliza kutoka mbinguni na kukusamehe dhambi zako. Ni mara nyingi sana umekuwa ukiomba lakini haujibiwi. Mara nyingi sana unaomba lakini haupati matokeo. Lakini njia pekee ya kupata kibali kutoka kwa Mungu ni kuomba rehema. Unapoomba rehema za Mungu, Mungu anaanza kufungua maisha yako, kubariki maisha yako, kutengeneza maisha yako na kukutengenezea njia. Kwa hiyo basi, nakushauri omba Zaburi ya 25 mara tatu kila siku, na hakika utaona mkono wa Bwana. Unapoomba Zaburi ya 25 unaomba rehema moja kwa moja na kutengeneza nguvu ili Mungu azidi kukulinda dhidi ya maadui na kuwekea ulinzi. E Bwana, na kuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu. Nimekutumainia wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata moja, wataibika watendao waini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako. E Bwana, kwa ajili ya wema wako, Bwana yu mwema mwenye adili. Kwa hiyo atafundisha wenye dhambi njia, wenye upole ataongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. E Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu mwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Tazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Watazame adui zangu, maana ni wengi, wanaonichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe. Ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana nakungoja wewe. E Mungu, mkomboe Israeli katika taabu zake zote. Ukiwa unaomba Zaburi hii ya 25 mara tatu kwa siku, nakupa uhakika Mungu atakusamehe dhambi, Mungu atakurehemu, lakini pia atakukinga na maadui, atakuwekea ulinzi wake, na hakuna yeyote wa kusogeza mguu wako wala mafanikio yako. Nikupe uhakika, Zaburi hii nimewashauri watu wengi wameiomba mpaka leo wametoa ushuhuda mkubwa sana. Na wewe leo ukianza kuisali mara tatu kila siku ya Mungu, hakika Mungu atakusamehe dhambi zako, atakuondolea laana na atakutengenezea mazingira ya ulinzi, na hakika utazidi kumshukuru Mungu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.